Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu uweze kuona wale ambao bado. Najua shetani, Mungu ana nguvu na shetani pia ana nguvu. Juu mtu anaketi tu chini dakika moja ameanza kulala. Haleluya. Lazima kuwa waangalifu kwa sababu hatutaweza kuallow mambo kama haya. Shetani kukamata watu ama kuteka watu nyara na kuleta usingizi. Leo najua kwamba kuna some of us huenda tunafanya kazi usiku, huenda wakija hapa amejikasa na akaja kanisani, lakini jikasa tu kwa sababu leo siku ya ibada. Namwambia shetani ya usingizi, najua jana sijakesha, nimekesha usiku kucha, lakini wewe usingizi, ona neno hili na leo ni siku ya ibada, nipe amani nikasikize neno hilo lifanyike baraka kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kunipa afya na uzima. Mungu ameniwezesha kufika mahali hapa nimefika. Kusimama mbele yenu si kwa sababu ya uwezo na nguvu ama kwa ujanja, ni kwa sababu ya fadhili za Bwana, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, ni kwa sababu ya nguvu zake Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu kama sio hivyo singeliweza mimi kwa uwezo wangu. Amen. Wapi hizo betri zingine? Kuna zile za kuchajiwa, weka iwe tayari karibu. Hizo betri za kuchajiwa. Sai tu. Okay, sawa tu. Lakini wache ipate moto alafu kisha utanipatia wale. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba namba 2, majina yangu naitwa Apostle Austin Omunyini, nawapenda nyote. Tena nawakaribisha katika hekalu hili. Mahali hapa ni mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahala pazuri na wapenda kama jinsi Mungu anavyowapenda. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibu wageni pamoja vile vile na wenyeji. Jisikie ukiwa huru, jisikie ukiwa nyumbani. Bwana asifiwe. Mimi huwa na familia na wako waliona Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa Sunday na bado vile vile leo nafikiria ni Sunday ya tatu. Bwana asifiwe. Okay, wasimame tu mahali wako. Wasimame tu. Okay. Haleluya. Kwa hivyo ndio hawa ndio familia, maybe kwa wageni ambao pengine hawajui, lakini sisi wengine tunawajua. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla sijaweza kuendelea, nataka kuchukua fursa hii kukaribisha wale ambao our viewers popote waliko, pia na wao nataka niwakaribishe katika nafasi ya ibada. Kwa hivyo popote uliko watazamaji wetu ambao utakaweza kutuona sisi maybe live ama kwenye mtandao, na ukaribisha na wewe popote utakapoweza kusikia sauti hii, utulie na usikize kwa umakini, kisha iwe baraka kwako. Ningependa vile vile kualika wale wanaotoka maeneo za tauni, huenda ungependa kujiunga na service yetu mahali hapa, tunaukaribisha watazamaji wetu wanaotoka maeneo za Pipeline, Donholm, Buruburu, Kayole na maeneo zote za Nairobi na kaunti tofauti tofauti, kwamba tunawakaribisha na tena tunawapenda. Bwana asifiwe. Tunawakaribisha tena tunawapenda, na utakapokuja na ukuje uone ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa changamoto na minyororo hizo zote Yesu atazikata na atazimaliza.
Bwana asifiwe. Japo najua kwamba umejaribu, umekutana na wachungaji wengi, lakini nataka kusema kwamba usikate tamaa. Kabla haujasaidika, usiwache kumtafuta Mungu. Na kujaribu ni vizuri kuliko kuketi chini ungojee jambo mbaya ama ungojee kifo ama kufanya uamuzi wa kutafuta kama kujitoa uhai ama kutafuta sumu kwa pesa zako mwenyewe, kununua sumu na kujimaliza. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kabla hujafanya huo uamuzi ni vyema kujaribu. Nataka kusema hivi, jaribu leo, karibu na karibu tena. Tunakukaribisha katika kanisa la Adonai. Kanisa letu linaitwa kwamba Adonai Gospel Church Ministry. You are most welcome. Usifanye moyo wako kwa mgumu. Ukifika ni vyema kufika kuliko kusikia na nje. Karibuni nyote. Wewe mzee, wewe baba, wewe dada, wewe ndugu, wewe msichana, wewe kijana, nyote mwakaribishwa. Bwana asifiwe. Ukitoka town chukua gari, hizo magari za forward za green kutoka town mpaka maeneo za Bay Center ni shilingi 50 na itakuweka B Center. Ufikapo B Center chukua 50 bob, panda pikipiki mpaka maeneo za Embakasi Tastia, maeneo za Riverbank Asas Academy. Ukifika haya maeneo piga simu. Kwa hiyo namba utaona hapo chini ya TV yako. Hapo piga simu na usipita hapo. Piga simu, itatumana mtu atakuchukua. Na kisha utafikishwa kanisani, tutasema na wewe kwa upole, kwa njia unaofaa, na kisha utabarikiwa. Utakapo hapa utakuwa na ujumbe ama utakuwa na ushuhuda utakapoweza kutoka humu ndani baada ya mimi kukutana na wewe, kwa kuwa Yesu yuko tayari na anakungojea. Karibuni nyote. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mawili, mambo matatu manne ambayo nitaguzia leo ama nitafundisha siku ya leo katika mahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kushukuru kwa yule mnenaji aliyetangulia mwanzo, alizungumzia mambo kadha wa kadha na kafundisha vitabu kadhaa, na nami ninataka kufundisha leo kuhusu mambo matatu manne, na tatu la tatu na la nne karibu iweze kuwa jambo moja na tofauti na tu kidogo. Amen. Nitazungumzia juu ya wokovu, matendo, vile vile kubadilika, kunyenyekea, kisha hatimaye katika njia ya maombi Mungu atakuponya ama utapokea uponaji katika njia ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimezungumzia kuhusu mambo matatu muhimu sana: wokovu, matendo, kubadilika na unyenyekevu. Amen. Hallelujah. Kwa nini wakati mwingine unapata kwamba mtu ameokoka lakini unapata kwamba kuna tabia fulani bado angali anafanya? Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndio hayo nataka kufundisha hapa leo. Amen. Ukisha kutana na Mungu na ufanye uamuzi wa kumpokea, umepokea wokovu na umepokea neno la wokovu katika moyo pasipo kusurutishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Mungu katika njia ya kumpokea pasipo kusurutishwa, Umepokea wokovu. Bwana asifiwe. Umepokea nini? Umepokea neno la wokovu. Na kupokea wokovu umempokea Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na baada ya kupokea wokovu sasa inafaa uanze kuiga matendo ya Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaanza kuiga nini? Matendo ya Kristo. Kwa kuwa Kristo akizaliwa ndani mwako katika njia ya kumpokea, maisha yako kutokea haya masaa yatakuwa yamebadilika. Bwana asifiwe. Na baada ya kubadilika inamaanisha umempokea yeye na umepokea wokovu. Na wokovu sasa, baada ya wokovu unafaa uanze kuiga matendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sio matendo mabaya wala matendo mazuri. Amen. Utajwe kwa matendo mazuri, upatikane kwa matendo mazuri. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Upatikane kwa matendo mazuri, utajwe kwa matendo mazuri, ufanye matendo mazuri. Haleluya. Kutembea kwako watu waone kana kwamba wewe unamjua Mungu na unajuana na yeye, na wewe ni yule mtu ambaye una wokovu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Na kuna wokovu mara nne. Kuna wokovu ya kwanza ni kujua Mungu leo. Leo umempokea lakini haujamkubalia katika roho na kweli. Kwa hivyo umepokea Kristo nusu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haujampokea full. Kwa sababu ukimpokea full umekubali kutii na umekubali kubadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekubali kufanya nini? Kubadilika. Na hata yule atakayefundisha, yule mhubiri na yule atakayeweza kufundisha hatakuwa na kazi nyingi. Wakati mwingine wahubiri hufanya kazi ya kulazimisha ama kusurutisha Mkristo aokoke na badilike. Hata wale waliookoka wanasurutisha wabadilike katika matendo, kwa sababu wameokoka, wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapi ndiko unapata kwamba shida inaingilia? Baada ya kumpokea, huenda ulimpokea lakini haukuwa umempokea katika roho na kweli. Unapata kwamba matendo hayakubadilika. Matendo yako bado yatakuwa ni maovu. Matendo yako itakuwa inawakilisha kwamba bado ungali na shetani, bado ungali shetani anakutumia, bado shetani amekukatalia wewe ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Maana baada ya wokovu sasa tunaanza kuona matendo. Maana shamba ikishaandaliwa na ikapandwa mbegu na mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha mbegu huota. Baada ya kuota, baada ya siku nne mpaka sita, ile mbegu iliyopandwa mchangani itakuwa imechipuka. Praise the Lord. Glory to Jesus. Miezi miwili mitatu, hiyo mbegu iliyopandwa mchangani tutaona wakati ambapo itakavyoweza kukua, kuendelea kukua, na miezi mitatu itakuwa imekuwa tayari, inafaa kuvunwa. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Na hiyo ndio njia ya matendo baada ya kupokea wokovu. Hallelujah. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine umekuwa uko ndani ya ndoa lakini bado haujabadilika, lakini umeokoka, lakini haujabadilika. Yaani unasema umeokoka, lakini matendo bado, njia zako bado ni mbovu, matendo zako bado yanamwakilisha shetani, mienendo zako hakika watu wakiona unaona ni afadhali hata wale wasiomjua Mungu. Ni kumaanisha uliokoka, lakini hata hujajua maana ya wokovu. Haleluya. Praise the Lord. Haujajua maana ya wokovu. Kama ungekuwa unajua maana ya wokovu, huwezi kasirika, huwezi chapa mwenzako kofi, Ah!
Amen.
Unaweza kuokoka. Unajua nowadays wadada wametafuta mavazi ambayo ni digital style, ni digital dress. Hawanasema kwamba hata wakiwa Nairobi, wako Nairobi, wako mjini, lazima wavalie kama watu Nairobi. Na utampata yeye ndio anacheza, anaimba kwaya, anaimba mwimbaji mzuri, lakini during weakness unapata yeye akiwa amevaa longi na mkaza kweli kweli, anasema unajua niko Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Anasema anamjua Mungu, ameokoka. Siku za mwisho atakuwa yule ambaye atakayeweza kuwa kwenye orodha ya wale watakaoweza kuchoma moto.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na baadhi za hizo mavazi unapata wandugu ndio wanaonunua, unapata wandugu ndio wanaoenda soko kununulia wadada wake zao haya mavazi, lakini hawajui matunda ya wokovu ni matendo mazuri.
Amen. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Watu watusome kama barua njema, watu watuangalie kana kwamba tunawavutia, watu wavutiwe na huyu Yesu.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine umemjua Mungu lakini hujabadilika.
Ndio. Ndio.
Unafanya Yesu watu wa mdahao, unafanya Yesu watu waone Yesu ni bure, kwa sababu umepokea wokovu, lakini hutaki kubadilika, hautaki matendo yako kubadilisha.
Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Wewe unataka uende jinsi unavyotaka.
Ndio. Ndio.
Ukirekebishwa huyu mchungaji ana makosa, ukirekebishwa huyu mchungaji ni mbaya, ukirekebishwa huyo pasta utampenda tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inataka kusema wokovu huzaa matendo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu inazaa matendo.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema wandugu, wakati umeenda kutafuta ukapata familia, kwa nini nafika mahali hata nyinyi mnachangia wanunue zile mavazi, eti akitembea na skati unasikia vizuri.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikueleze kwamba ni vizuri kama unamjua Mungu naye anamjua Mungu, tafuteni mavazi mpasayo wewe ama mkeo kuvalia vizuri, ili afunike uchi wake asionekane akiwa uchi.
Ndio. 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 Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Asionekana kana kwamba ni ile mapo ya Kenya ile watu watakuwa wakitazama.
Ndio.
Halafu unasema mke wangu anaonekana akiwa mrembo. Wewe na mke wako nyote mtaingia jehanamu.
Jehanamu. Hallelujah. Sema hiyo.
Hiyo siku ikifika, wewe mwenye kununua na wewe mwenye huwezi taka kusaisha mavazi umeletewa, nyote mkiwa wawili mtaingia jehanamu bila swali.
Eh. Jehanamu. Ndio. Eh.
Kwa nini wokovu unayo lakini hautaki kujua matendo ya wokovu ni nini?
Ndio.
Ndio sababu naona leo hii mpaka watu wameona kanisa ni kama ni mahali pa kufanya biashara. Ni kwa nini? Kwa sababu wanataka tu pesa, eti kanisa linapenda pesa lakini hawapendi kurekebisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu nao waumini mahali wanarekebisha wanasema afadhali watafuta ile church ambayo hawana haja na kurekebisha, bora wapeleke dhabihu, bora wapeleke sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Glory to Jesus.
Amen.
Mpaka inafika mahali mchungaji anaona akitaka kuwa na watu kama zaidi ya 2000 3000, hawachana na mambo ya kurekebisha mambo ya mavazi.
Amen. Eh.
Anapita juu juu.
Eh.
Ataongelea mambo na nyota, ongelee mambo na kufunguliwa, ongelee mambo ya wewe kupata kazi nzuri.
Eh. Eh. Eh.
Lakini hapo mahali pengine anasema mimi hapo sijaitiwa hapo.
Hakuna kuguza.
Hapo nimewachia wachungaji wengine. Sijui wewe ni mchungaji ama wewe ni mchungaji wa nini wewe.
Eh.
Lakini bado wewe unasema ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna.
Kwa sababu mchungaji yuko tayari kurekebisha.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukifundishwa wokovu na ukishapokea wokovu, ni yeyote atakayepokea wokovu awe tayari kujua matendo.
Eh.
Matendo itafuata baada ya kupokea Kristo.
Amen.
Matendo itafuata.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii tungekuwa tumeokoka na tumeshika sheria, hakuna mtu anaweza ingia kanisani akose kufanya jambo ambalo limefundishwa. Wakisema kanisa leo nataka tulipe rent, utapata mtu anakimbia haraka kwa sababu ana ile moyo wa kunyenyekea, Ana ile moyo ile ya kusema kwamba anampenda Mungu, ana ile roho ya kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka wokovu wake at least iweze kuwa na matendo mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ningependa kusema leo kanisa la Adonai, wewe ukiwa umeokoka, nataka utafute matendo. Na nataka tutazame matendo ndani mwako. Kwa sababu wokovu sasa, baada ya kupokea wokovu, matendo ifuate. Bwana asifiwe.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu na usifanye watu kudharau Yesu mpaka watu hawawezi tamani hata kuokoka. Hawezi tamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilipata ndugu mwingine amevalia longi inakaribia kuanguka. Nikasema huyu mtu kama ni kurekebisha hata hafai kurekebisha na maneno na kiboko.
Kiboko si bokosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatuonyesha nini? Unataka nguo yako cowboy ionekane. Ni nani anataka hiyo cowboy yako? Valia kama mtu ana akili timamu, ama utembee uchi.
Ama atoe kabisa. Ndio. Tujue hautaki nguo.
Tujue wewe hautaki mavazi.
Yes.
Tukutafute wewe tukupeleke Mathare. Na kama sio Mathare, kwa sababu kuna wachungaji wakusaidie kutoa mapepo kwa kichwa chako ili urudi soba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu yangu, popote uliko, ndugu yangu, ukiwa umeketi hapo na wale ambao wanaonitazama, angalia mavazi mazuri yanayoandamana na njia za wokovu, na ubehave kama mtu unayemjua Mungu. Usimisbehave kama mtu wa dunia. Kama wewe unajua kwamba uko tayari kupokea wokovu, baki kwa dunia mpaka siku yako ifike. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kanisa leo limekuwa kana kwamba si hata si kanisa tena. Haleluya.
Amen.
Mtu ametoka kanisa, lakini ukipata yale mambo anafanya, unasema hata hutaki kufungua macho kutazama. Ni vituko. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unapata mtu ameokoka leo hii, mtu ameokoka kwa sababu ya umaskini. Akianza kupata pesa, awe ni mwanadada, sasa anasema mumewe alipatikana bahati mbaya. Anataka kutafuta yule ambaye sasa wanatoshana level ama anamzidi level.
Financial level.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ndugu leo anajikasa sana kwa wokovu. Anajikasa hata ukiona anakuja kanisani, anajikasa kwa sababu hajapata, hajafunguliwa, hajapata kila ambacho anachotafuta.
Kila anatafuta. Yeah.
Ile siku atapata kazi nzuri, ile siku atakuwa promoted kule kwa kampuni, kule kwa serikali itakapoweza kumpatia mamlaka ama kupandisha madaraka pamoja na mshahara, hapo ndiko utaona sura yake real, tabia real.
Ndio. Ndio.
Sasa hata nyumbani ataanza kuchelewa kukuja.
Hawezi fika mapema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaangalia akitaka kutubariki mpaka anashindwa, nikiwabariki saa hii wameanguka wote, jameni, wataingia kwenye dhambi. Hapa hata sisi tunajikasa, tuseme Bwana, fungulia watoto wako milango, bariki watoto wako, wafungulie Bwana. Yesu siwapita leo, naye na Yesu anaona akisema, wewe ndio hujui, huyu nikibariki leo, kesho anaanguka kwa dhambi, kesho hatakuja kanisani, kesho atakuwa akisengenya watumishi wangu, kesho atakuwa akisengenya kanisa langu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huyu nikimbariki leo unayemlilia, kesho anaanguka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bodaboda wako hapa? Nani bodaboda? Kuna bodaboda yote hapa? Hawako leo.
Hawako.
Bodaboda. Nafikiria roho ya pikipiki, nataka kanisa hili pikipiki yetu ya kuendesha barabara. Mungu afunge. Afunge milango wasipate pikipiki humu ndani. Wasipate pikipiki. Fanya biashara ya kawaida, fanya kazi ya kawaida, fanya kazi nyingine upate nao mapato. Hakuna bodaboda ambaye ni wachache waaminifu.
No boda boda.
Leo hii huyu ndugu tunaweza muombea kabla hajapata bodaboda.
Akipata ameingia
Mchungaji niombee. Apostle simama na mimi. Apostle hata nimefunga siku 7. Apostle hata sasa nataka usimame na mimi. Apostle hata kama ni dhabihu nimeng'ang'ana kutafuta. Na anaishi na mkewe vizuri.
Ndio.
Ile siku Mungu atamfungulia hiyo pikipiki ya bodaboda.
Hapatikani.
Hata sasa nyumbani hapatikani. Analala nje siku 3.
Ndio.
Analala na hataki kuulizwa maswali, hataki kuambiwa jambo.
Ndio. Ndio.
Anatoa vitisho, nitakufukuza, nitakutoa hapa. Wewe unajua mimi mahali Mungu amenisaidia.
Utakanyaga nje.
Hii pikipiki mimi ndio nang'ang'ana nayo. Wewe nataka nikuambie nitakufukuza watoto wako hao. Nitakufukuza kwa hii boma. Nitabaki nikiwa peke yangu. Anaanza kutoa vitisho. Bwana Yesu asifiwe.
Utakanyaga mrembo. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ikiwa leo mchungaji atamuita, mwambie njoo, hatakuja hapa. Hatakuja sababu anajua makosa yake.
Kwa sababu anajua.
Hatakuja hapa.
Hawezi.
Ile siku alikuwa anatafuta mchungaji, alikuwa anataka pikipiki, bodaboda, aendeshe kwa barabara, asaidie familia, familia yake iweze kujimudu, waweze kupata mkate.
Amen. Aone warembo wako barabara.
Lakini baada ya kupata ile pikipiki Mungu akamfungulia, inageuka kulisha wa nje, watoto sio wake, wamama ambao ni wajane ambao waliacha waume zao, sio kwamba ilivunjika kishetani, lakini wale wenyewe kwa sababu ya uzinifu wakavunja ndoa zao, wakajikalisha, wanaanza kuwatafuta na kuwafuata nyuma kama ile umbo ambayo inanusa mahali ambapo kuna kitu mbaya ama kuna adui imepita.
Kila kitu Ndio. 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 Gonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord. Glory to Jesus.
Amen.
Kuna kuvunjika ndoa mara kama tatu ama zaidi ya mara tatu.
Amen.
Kuna wale waliovunja ndoa zao wenyewe kwa sababu ya uzinifu, tamaa walizonazo, wakavunja ndoa zao, wakaamua wajikalishe, wanaanza kuwafuata hawa.
Ndio. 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 Ndio.
Na unajua hawa, mwenye kushuka nywele mtu mwingine ni mtu mwingine, mwenye kununuliwa mavazi hayo ambaye anaona amevutiwa nayo ni mtu mwingine, mwenye kununua viatu ni mtu mwingine, mwenye kumlipia nyumba ni mtu mwingine, mwenye kumlipia chama ni mtu mwingine, mwenye kumsomeshea watoto ni mtu mwingine.
Mwenye kununua makucha. Mwenye kutengeneza makucha. Ni mtu mwingine.
Sasa yeye ni mwanaume wa namba ngapi?
Namba 18.
Namba hata 10, namba hata 50, hata 100. Jameni wa ndugu, ulienda shule kufanya nini? Hata ingelikuwa bora ungesoma, ungebaki hivyo.
Ndio.
Ndio wakati mwingine unapata wale watu hawakusoma wanaweza tumia akili zao vizuri kidogo.
Ndio. Ndio.
Sijasema kwamba waliosoma wote wako hivyo, lakini kuna baadhi zao waliosoma, badala ya akili kukuja mbele kumsaidia, hiyo akili anatumia katika njia ya kuvunja familia na kuleta vitisho na kuacha watoto wake wakiteseka, watoto wakijuta, hata kwenda masomoni inakuwa vigumu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini sio kwamba wanayo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Uliza ndugu, unatafuta nini kanisani?
Ohoyi mazina mukanisa.
Ubarikiwe ndio uanze kusumbua familia, watishie utawafukuza ama utawaua. Kama hiyo ndio imekuleta kanisani, afadhali Mungu asikupatie mpaka uokoke, matendo yako yaandamane na wokovu.
Hiyo ni wrong number. Ndio.
Mungu aone moyo wako iko tayari sasa kubarikiwa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wandugu wote waliopata pikipiki, hakuna mtu hata moja anakaa kwa ndoa kwa amani.
Anasumbuliwa.
Hakuna ndugu yeyote boda boda anaishi na familia yake kwa amani. Wanasumbuana.
Hata wengine anabeba.
Messages, hata simu anataka kukimbia kwa hakuna network, hakuna network, network, network. Kwani wewe hii ikiwa ni message ambayo umetumiwa na mwanamke, network, network, lakini ikiwa ya kawaida unaweza kupokea hapo. Tunadanganya sisi hapa. Wacha kucheza na akili zetu.
Hey, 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 hey. Ndio. Yes.
Usifikirie ile akili kidogo tuko nayo, sisi hatukujui. Na tukianza kuona unatoka toka na messages, tunajua ni mpango wa kando.
Tunakujua vizuri.
Hakuna kutaka kutafuta hata kuangalia simu, unajua hiyo ni mpango ya kando.
Ndio.
Swali. Hapo unaweza kusema kwamba unaniwekelea, umeungana wanawake ambao wanakaa kwa hii ploti wanakupetea vitina, na mimi mwenyewe ni mtu mzuri, mimi hata sina ubaya, mimi hata si mtu msharati, mimi ni mtu nakaa vizuri, ni ndio sababu nakulisha na kuvalisha. Kwani unavalisha na kulisha umuonge ndiposa ufanye mpango ya kando?
Ai, lazima mkome hiyo.
Kwa sababu kulisha na kuvalisha hilo ni jambo la kawaida. Unaweza kuwa na ng'ombe ukose kupeleka malishoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulinunua ya kazi gani? Heri ungeenda soko. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Enyi wandugu, mnaonaje wakati watoto wako wanateseka? Mnalea aje?
Wanakamatwa. Ni kukamatwa, wanakamatwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tafadhali wandugu, si vibaya kupata mke maybe alikuwa amejaliwa na mtoto ama watoto wawili, maana huwezi kujua ni nini kilifanyika.
Ndio.
Ukifuatilia unapata kwamba hakuwa na hatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa na makosa, alijikuta katika hali hiyo.
Ndio.
Wenda mwingine alipata mtoto akiwa shuleni, kijana alipokuwa anamtumia hiyo akamuondokea wakati alipopata kazi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Alipoolewa na wenda wazazi wake wakamkataa. Kaambiwa, kijana, ukitaka kuishi hapa, huyu msichana mtoe hapa, hatumtaki, tunamtaka yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akajikuta ndio apate amani na wazazi wake, lazima afurahishe wazazi wake, achukue yule ambaye wazazi wanampenda ama yule ambaye wazazi wanamtaka. Maybe ukampata kuna mtoto mmoja ama wawili, si kupenda kwake, lakini utoka upate kama mahali yako kuna watoto tano, unapeleka shule, unawasomesha mpaka unahakikisha wamefanikiwa kama. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Afadhali ungeenda shule, hata pengine ikiwezekana ungezaliwa.
Ndio.
Wokovu ni matendo.
Ndio.
Ndio sababu tukiwa kanisani tuna kazi nyingi. Ukiona mtu namfundisha kichwa yake ni ngumu, amekataa kubadilika. Kikataa kubadilika ndio matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikubali atakuwa mnyenyekevu na atatii na atakubali kushika sheria zote ambazo zimeandikwa kwenye Biblia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atakuwa kugonganisha, atakuwa kupigana, atakuwa mlevi, atatunza wokovu kama jinsi inavyostahili na ataheshimika, maana Mungu atamfanya maisha yake, katika maisha yake aheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wako utawalea kwa njia nzuri, kisha utafanikiwa maishani.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako juu. Matendo ni jambo nzuri. Let me remind you, Sauli alikuwa muuaji. Sauli baada ya kuwa muuaji alibadilika. Alipokutana na Yesu, alipokuwa ameenda kushika watumishi wa Mungu kuwaua, akapata ghadhabu ya siku tatu, hakula, hakutazama, hakunywa. Kutoka siku hiyo akatumiwa Anania aende kutana naye, amwekee mkono kwa macho yake, na akaambiwa yale ambayo anampasa yeye kufanya. Tangia haya masaa na hiyo siku, Sauli alibadilika, akaanza kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo matendo ya wokovu.
Amen.
Alianza kuhubiri Injili, hata wale ambao waliokuwa wanamtumia, wale ambao waliokuwa wanapata faida, wakuu wake walianza kumwinda, kumuua. Sauli alibadilika na akabadilika. Nami leo ombi langu kwako leo, wa Kristo wa Adonai, ubadilike. Ikiwa umepokea wokovu, ubadilike kwa matendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha ni safari na wokovu ni safari.
Ile siku ambayo Kristo amepanga kukuja kurejesha kanisa ama kunyakua kanisa, sijui kama utapatikana wapi. Usitumie kanisa katika njia tu ya manufaa. Ukifanikiwa, ukishapata manufaa, unaenda kutumia yale manufaa kwa njia ambayo isivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus.
Amen.
Mimi nataka kusema hivi, ukifanikiwa kwa mikono yangu na uende utumie hiyo nafasi vibaya, wacha nikuelezee, utarudi back to square A ama square one.
Zero. Zero.
Ile nguvu na uwezo Mungu aliyonipatia, utarudi huko, urudi kutubu na kuambia Mungu, sijui ni wapi nilifanya makosa. Na si hatujui. Najua tunasemanga ati sijui, na wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwa nini tukishafanikiwa tabia inabadilika. Hata kwa mchungaji wewe sinyenyekea. Wakati mwingine huwa naangalia, saa zingine ukikosea mpaka naangalia. Na mimi wacha nikwambie kitu kimoja, kanisa la Adonai, ukikosea hapa saa hii, tukigongana na anafaa kutengeneza haya maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Na iwapo nitakuita ukatae kukuja. Bwana asifiwe. Nikikuita wewe umefanya makosa ama umefanyia mwenzako makosa ukatae kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hata kabla tujafika serikalini, nafikiria nitakuja kutengeneza hapa kitu kwamba inaitwa kwamba grupu ya wazee. Hata kama mtu ni kijana, nitaangalia kama unatosha. Unajua unaweza kuwa kijana miaka yako, lakini unaweza kufikiria kama mzee. Nichague kamati ya watu wanne watano ambao wanawakaisha chini, wanafanya uamuzi kabla tujafika kwa serikali. Najua inafaa kwa serikali, kanisa ikishinda kanisa. Sasa kamati yangu inasema kwamba sisi sasa tutakuona kama mataifa, tutakuona kama mataifa, ama tutakuona kama mataifa, ama tutawaona ama tutawatazama kama mataifa. Amen.
Amen.
Kwa sababu ikiwa unaisa itwa mchungaji kwamba njoo na ukatae kutii kukuja, na kuite tena na kuite tena na usema utakuja, pengine umepigana na huyu ama umekosana na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lakini nasema kwamba njoo, sijui kwa nini unaogopa kukuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa si mahali pa kupeana punishment. Tunakuja tunasemezana kwa njia ya upendo. Tuangalie Biblia, tukosoane, tumia neno la Mungu, turekebishane kwa upendo, na tutakaporekebishana tukubali kuachana haya maovu. Haleluya.
Amen.
Tukubali kuachana haya mambo maovu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usirudie kesho, urudie kesho kutwa, urudie kesho kutwa. Haleluya.
Amen.
Tukubali. Kwa hivyo soon nitachagua kamati. Tutakuwa nashughulikia baadhi za mambo kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Hata yale imefanyika hapa ni kidogo tu, hiyo si kubwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asiyeokoka, asiyejua vile shetani anafanya ndiye anaweza kushtuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mambo magumu hapo. Maybe ugumu ni ugumu wa moyo wa mtu ambaye anayemjua Mungu anakataa kurekebika. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna mambo magumu. Hizi ni vitu vidogo vidogo. Amen. Na ni vidogo vidogo kama tutavunjika.
Amen.
Vidogo vidogo kama tutakubali. Ni vidogo vidogo kama tutaitana.
Ndio. Ndio.
Ni vidogo vidogo iwapo tutaketi chini. Ni vidogo vidogo kama tunasema enyewe tumefanya makosa.
Ndio.
Enyewe nimekosea.
Ndio.
Enyewe sijafanya vizuri. Ni vitu vidogo vidogo, si kubwa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la kiroho, hizo vitu ni vidogo vidogo. Mali inakuwa mambo makubwa wakati ambavyo tumekataa. Tumesema hatutaki. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Hapo ndipo napata mambo inakuwa ngumu.
Amen.
Lakini si ngumu.
Mambo vidogo vidogo tu. Amen.
Amen.
So sioni jambo inaweza kusumbua mtu akili, mawazo yake. Haleluya.
Amen.
Angalia Biblia hapo. Wasome hizo vitabu nifunge. Musa alikuwa mtu, ukiangalia kitabu cha Kutoka fungu la kwanza ama sura ya kwanza, unaona Musa wakati amezaliwa. Sasa Musa baada ya kuzaliwa hakuwa anamjua Mungu. Ndipo unaona haya mafundisho unaweza kuuliza nimetoa wapi?
Kutoka.
Kutoka sura ya kwanza utajisomea kuanzia kwenyewe. Utajisomea, sijasema tusome hapa, utajisomea.
Okay.
Utasoma sura ya 3 mstari wa 3. Some. Sura ya kwanza alikuwa hajaokoka.
Kutoka.
Sura ya 3 sasa anakutana na Mungu. Na ukumbuke kula hata alikuwa kuua mtu akatoroka. Lakini sasa hapa anakutana na Mungu katika njia ya mwali wa moto.
Ndio.
Ukienda Kutoka 14 unapata Musa kuanzia kwenyewe ukisonga unapata Musa sasa anaongoza wana wa Israeli akipeleka katika ile nchi ambayo ilikuwa ya ahadi. Lakini kabla hajafika mahali pale, maana Mungu hakukubali kwa sababu fulani ambayo sitaelezea, sababu singependa kufundisha hayo leo. Alipofika mwisho wa bahari akaulilia Bwana na Mungu akaugawanya bahari. Soma sura ya 3 kuanzia penyewe, kuanzia 3.
Kutoka sura ya 3. Kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Jamani, wewe uliookoka, geusha akili, badilika, uwe mtu ambaye unayefaa machoni pa Bwana,
Ndio. Ndio.
kwa kutembea, kwa kuzungumza, kwa mienendo, kwa mavazi, unapoishi na familia, ukiwa kazini, ukiwa kanisani, ukiwa mahali ambapo unakuishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishapokea wokovu, matendo sasa yafuate.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Musa akasema nitageuka sasa.
Alisema nitageuka. Na wewe useme, mwambie jirani, sema leo nitabadilika. Sema nitabadilika leo.
Lola kaluhana.
Sitaki kukua kama ule mama ule wa kawaida, ule mzee wa kawaida, ule kijana wa kawaida, ule ndugu wa kawaida, ule dada wa kawaida. Nitabadilika.
Ndio.
Na useme hivi, sijasikia. Sijasikia. Sema kutoka leo nitabadilika.
Kutoka leo sitakuwa mtu wa zamani tena.
Sitakuwa mtu wa zamani tena, bali nitakuwa wa leo.
Nitakuwa wa leo.
Katika wokovu wangu,
Katika wokovu wangu,
matendo yangu itadhihirika
matendo yangu yatadhihirika, yatanitangulia, yatanifuata.
na itanitangulia na itanifuata, itafanyika barua pepe.
Nitafanywa barua njema.
Na nikifanikiwa maishani,
Na nikifanikiwa maishani,
nikiwa katika ndoa, sitabadilika.
nikiwa katika ndoa, sitabadilika.
Huenda kwa sababu ya mapato
Huenda sababu ya mapato kuongezeka
kuongezeka ama madaraka, mimi kupokea madaraka,
ama kupokea mabaraka, sitabadilika.
sitabadilika. Kwa ndugu sema sitabadilika.
Nendakalukhana ta.
Wadada sema sitabadilika. Unajua kama dada hajawahi kuwa na kapochi hapa, siku anapata kazi aanze kubeba kapochi. Ndugu anaanza kukaa sasa, siku hii ako busy. Hata kwa nyumba ako busy. Wakati wote ako busy. Kila wakati akienda pande ako busy. Sasa hata ongeleshwa na mumewe, yeye ako busy. Lakini ile siku alikuwa hajafanikiwa, kuwa busy. Na yeye ndugu ana haraka kila siku, ana haraka, amechelewa, amechelewa, amechelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kuona ndugu amechelewa kila saa, anachelewa. Chai inapigwa, nimechelewa. Sijui nini, nimechelewa. Wewe ulichelewa kunipigia chai ndio unapiga saa hii. Kila saa imechelewa. Chakula si tamu. Chakula ni mbichi. Ugali si sawa. Wakati wote anaingiza kidole. Ujue hapa kuna maneno.
Kuna kamududu mahali.
Ukiona mwanadada hakuwa Tembelea kwa hewa. Kuna zile viatu anatembea mpaka akitembea unaona huyu mtu ana wokovu. Lakini ile siku anaanza kutembea ukisikia viatu alema twe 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 twe.
Karibu anataka kuanguka.
Hata akiwa hajacheza anacheza tu kwa barabara peke yake akienda.
Kwa.
Ujue kuna hatari.
Kwa.
Yaani hachezi dance, lakini tu vile anatembea unasikia tu kama anacheza. Ni kama anacheza twist. Ujue kuna hatari. Kuna hatari.
Ndio.
Hata ongeleshwa nyumbani tena.
Hawezi.
Hawezi kuwa chini. Anamwambia ati mimi nikuwe chini yako.
I am high.
Mimi. Pengine tafuta mke mwingine, sio mimi. Unanishindia nini?
Ulikosea.
Kama ni kwenda ATM mimi wanaenda.
Niangalie vizuri.
Unanieleza, hebu niangalie, hebu niangalie vizuri. Ukiniona mimi unafikiri naweza kuwa chini yako? Ukiniangalia tu vizuri, hebu niangalie, hebu angalia, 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 angalia. Yenyewe ndugu anasema yenyewe hakuwa kama wa zamani kwa sababu ameng'arishwa na pesa na kuvaa.
Wewe
Si kama yule wa zamani.
mambo imeharibika.
Sasa ndugu anashindwa kufocus na ile ujumbe, anafocus kumwangalia vile amevalia na vile mwili imemea. Anapoteza network ya kusikiza jinsi anavyotamka katika kinywa chake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ukiona ndugu saa yote ana haraka na kukosoa vitu kidogo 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 kidogo. Chunga. Huenda katiba imeanza kubadilishwa. Imeanza kubadilishwa ama ilibadilishwa kitambo. Maisha chini. Kumbe tunaweza kunyenyekea na tunaweza kaa kwa amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mafanikio huleta kiburi na maringo. Mafanikio huleta kiburi na maringo.
Ndio.
Hakutakuwa na kutii na kunyenyekea tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu akiingia kwa nyumba ako busy. Huyu ako na simu yake, huyu ako na simu yake, huyu ako na laptop yake, huyu ako na laptop yake. Ile kitu inawagawa hao watu ni usingizi peke yake.
Ni usingizi peke yake.
Asubuhi kila mtu aende mahali anatakana kuelekea.
Aende shughuli zake.
Mpaka mtoto inafika mahali anauliza mami, dadi anakuaga kweli? Unaniuliza maswali, si ungeuliza na dadi yako. Uliza haya maswali akikuja kutoka kazini. Na ukae umngojea anaweza kuja saa 6 usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Mafanikio huleta kiburi. Mafanikio huleta kutokuwa na unyenyekevu.
Ndio.
Mafanikio huleta ufanya mtu mpaka anaanza kuongea vibaya. Hiyo nyumba itakuwa na amani. Hiyo nyumba itakuwa na upendo tena. Hiyo nyumba kutakuwa na utiifu. Hiyo nyumba itakuwa ni kama Sodoma na Gomora. Bwana asifiwe. Itakuwa ni kama Palestina na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wale wanaishi kwenye ndoa leo lakini kama Palestina na Israeli. Ni vita kila wakati, ni vita kila wakati. Najua hiyo vita imeleta nini? Hakuna kitu kingine. Ukitaka ndugu anyenyekee kwa nyumba, wacha atoka asubuhi ya kutana na barua. Siku ya kwanza akirudi anakuja kama amenona. Akilala kwa kitanda anaweka mikono hapa. Sasa ndiye amejua kuomba Mungu kama amelala, ameweka mikono hapa. Anafunganisha mikono hapa, ameweka hapa. Siku tatu haongei. Siku ya nne ameanza kuongea sasa, ameanza kufunguka. Kutoka siku hiyo anaweza fanya lolote. Kwa sababu anajua Kenya alikuwa anajivunia nayo sasa imetoweka. Hautasikia ugomvi tena, hautasikia vita tena, hautasikia kusema ana haraka tena. Haraka zake zimeisha. Haleluya!
Amen.
Wadada mupo, wadada mupo, wadada mupo.
Wapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si siku moja tunasabia hao watu kama wataki. Tunaambia Mungu asimamishe kwa hiyo kazi hata kama ni wiki moja peke yake. Akaake tu kwa nyumba hata kama ni wiki mbili. Ambia Mungu usipate tu network. Alafu tarudisha tena. Ama mwezi. Mwezi moja. Utakula nini? Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo
Na sasa acha ni ashumu.
kwa hivyo wamekubali.
Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Wamekubali.
Umeongea vizuri. Leo hii kama atakuweka utakula. Ngoja kidogo. Na asipoleta utakula. Ngoja ile mwezi hujatumiwa msalari, wewe ukulangi.
Ile mwezi hujatumia mshahara, hujakuwa hujawahi kula. Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko inasema hivi. Hamtegemee mwenziwe.
Amelaaniwa
Amtegemee mwenziwe.
na kumfanya kuwa kinga lake. Amelaaniwa.
Nani aliandika?
Ndio.
Nani aliandika? Bwana asifiwe.
Amen.
Jifunza kujitegemea.
Ndio.
Ile siku mwenzako atakuondokea, usifuate mwenzako baada ya wiki moja. Aliondoka akazikwa, na wewe unazikwa hiyo wiki itakayofuata.
Kwa sababu ya kumtegemea.
Kwa sababu ya kumtegemea, kumfanya kama Mungu mdogo. Badala ya kumtegemea nani?
Tegemea Mungu.
Tegemea Mungu wa mbinguni.
Huyu anasaidia kidogo tu. Ndio.
Na kuna wimbo inasema kwamba muamini Mungu tu, Mungu ndiye hawezi kubadilika. Binadamu anaweza geuka wakati wowote na kuambia wewe ni shetani na umfai.
Maana
Anaweza geuka.
bindu bichenjanga.
Sijui kama nadanganya.
Bichenjanga.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ishi vizuri wakati umaskini inawabana kabisa. Wacha siku ufunguo ya baraka inaingia, kila mtu atakuwa na nyumba yake.
Mnanyenyekea. Elio inaenda juu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Somea sio kitabu tumalize haraka.
Amen.
Tutamaliza hiyo siku nyingine.
Amen. Biblia inasema ya kwamba kwani nini hiyo?
Andiko inasema
Biblia inasema ya kwamba Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
atageuka sasa. Ayaone maona haya makubwa. Twende.
Mstari wa 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, na wewe anangojea tu ugeuke.
ile atazama.
Hiyo kichwa yako inafaa kugongwa na chuma, igeuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Igeuke. Na hiyo tu ndio Mungu anangojea.
Ndio.
Akutumie, akubariki, akufungulie milango, aachilie baraka katika maisha yako.
Amen.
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 Akupiganie kutokana na maadui, akuwezeshe kufika mbali.
Ndio. Ndio.
Anangoja tu ugeuke. Twende.
Haya, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, katikati ya kijiti, akasema, Musa, Musa.
Sauti ya Bwana ilimuita kutoka wapi?
Akasema, mimi hapa.
Aliitwa Musa, Musa akasema mimi hapa. Twende.
Mstari wa 5, naye akasema, usikaribie hapa,
Akaambiwa usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako.
Nani anakueleza wakati una dhambi unafaa kuita Mungu na itike? Baadhi zetu tumeita Mungu sana mpaka Mungu anakataa, mpaka anafunga masikio. Anasema maombi ya mwenye dhambi ni inafanyika nini?
Ni kelele mbele za Mwenyezi Mungu.
Kelele mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio wakati tunasema kwamba twende mbele za Mungu hapo, unaona kwamba watu wanafungua macho wanaangalia watu ni kama unaangalia mtumba kwa soko ukichagua.
Hao watu hawamalizi kuomba.
Angalia, unasema hii ni ngapi? Unasema ni ngapi? Ulikuwa unasema ni ngapi? 50 ama 150. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aligeuka.
Ndio.
Wandugu, tugeuke leo.
Amen.
Wandugu, tuache maovu.
Amen.
Tuache roho ya kawaida.
Amen.
Wadada, tuache roho ya kawaida.
Ndio.
Tuache ugumu wa moyo. Tubadilike.
Ndio.
Baada ya wokovu, wokovu huleta matendo.
Ndio.
Matendo huzaa matunda mema.
Ndio.
Matendo hufanya watu huvutiwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Baada ya Mungu kuona Musa ameitika alipoitwa, alimweleza vua viatu, vua dhambi ambayo imo ndani mwako, vua dhambi, tubu dhambi, tubu makosa yako, ukubalike machoni pa Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Achia hapo, utaendelea mwenyewe.
Amen. Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Usikaribia hapa. Umesikia? Wewe unataka kufunguliwa na Mungu anakuona ustahili. Ukiona Bwana amekataa kukujibu, mara nyingi mimi husema uwe na time ya kutafuta nani?
Mungu.
Usikuwe na time ya kutafuta miracle. Nataka kubadilisha leo. Tuache miracle, tumtafute yeye.
Amen.
Tukimpata Yesu, tukimpata yeye, akitukubalia yeye, na Wabarikiwa kwa sababu tutafanyika wanawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafanyika wanawe. Haleluya.
Amen.
Tuachane na miujiza, tumtafute yeye kwanza.
Amen.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ngapi?
2:8-9.
Matendo ya Mitume.
Kumbuka Petro alikuwa mtenda dhambi, lakini Petro akawa mtu wa maana. Twende
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa
8-9.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 8. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Twende
Mstari wa 9. Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia.
soma kwenyewe
Mstari wa pili.
mstari wa kwanza.
Haleluya. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba waliokuwa.
Ujumbe ni Petro alibadilika baada ya kuwa ule mtu alikuwa na wanashindana na Yesu, lakini alibadilika.
Amen. Ndio.
Hata hapo walikuwa wamekusanyika pamoja.
Pamoja.
Unaposoma kule mbele unapata kwamba sura ya 3 na sura ya 4 utapata Petro anafanya miracle. Mungu hawezi kufanya miracle ya kweli kama wewe ni mtenda dhambi.
Ndio.
Unless umebadilika na umemfanana. Amen.
Amen.
Unless umebadilika na umemfanana, atatembea na wewe na atafanya mambo makuu mikononi mwako.
Amen.
Huku nyuma Petro alikuwa akitembea na Yesu, hapo amebadilika. Ujumbe wangu kwako, badilika kwa maneno, kwa matendo, kwa kutembea, kwa kuishi na watu, aidha kwa ploti, kwa soko, kwa familia, kwako nyumbani, kanisani na kuishi na majirani. Badilika. Musa alibadilika na akatumiwa na Mungu kuokoa wana wa Israeli. Leo ukibadilika, kuna kazi nzuri Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako. Kuna mpango mzuri Mungu anataka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Lakini jambo ni badilika. Amen.
Amen.
The book of John chapter number 3:16. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu hakupenda mchanga, alipenda ulimwengu. Na hakupenda ulimwengu, alipenda wewe na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe na mimi ndio ulimwengu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. John 3:16. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen. Yeyote atakaye muamini, kumpokea wokovu, kumpokea Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ukishampokea Bwana, ukishampokea Kristo, uwe na uzima
wa milele.
Ili ufanye nini? Ifanyike nini? Uwe na uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Luka 19:1 inasema kwamba mpaka 8 mpaka 9 inazungumzia wakati Mungu alikutana na nani?
Na Zakayo.
Na Zakayo.
Ndio.
Na baada ya kukutana na Zakayo akaambiwa ashuke chini. Biblia inasema baada ya kushuka chini bado ni matendo. Ukishapokea Yesu, matendo Hatutaki title. Aidha wewe ni pastor, wewe ni mwimbaji, wewe ni nani, wewe ni usher, wewe ni nabii, wewe ni sijui nani.
Ndio.
Matendo yako itakuwakilisha hiyo siku machoni pa Bwana. Matendo yako mazuri. Baada ya kupokea wokovu, matendo yana maana na wokovu wako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hatutaki hizo matitle, hizo title ni bure. Hazikupeleki popote. Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuwa anaenda mahali akapata kama mkutano unafanywa mahali, maybe katika sinagogi, Yesu alikuwa anaketi chini, lakini anaangalia kiroho kama mioyo za hao watu wako ndani ya sinagogi wameokoka na ama au la. Na baada anaketi pale nyuma ametulia, lakini wakati atakapo anangojea apewe nafasi mbele, akuje ausome neno, anawagonga ndipo mahali ambavyo wao hawajabadilika, anawafunza kupokea neno la wokovu na wajue ufalme wa mbinguni unakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuwa anafundisha mambo mengine, hakuwa anafundisha mambo mengine, na hakuwa na haraka.
Ndio, ndio, ndio. Amen. Yes.
Umkaribishe mbele ni sawa, ukaribisha bado ni sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba hii watu wamesimama mbele lakini hawajaokoka. Hiyo wokovu ambayo iliyo ndani mwao hawana matendo.
Ndio.
Luka 19 from verses 1 up to 9. Yesu akasema huyu mtu unayemuona huyu Zakayo, hata wokovu humu ndani umepatikana leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo akawa mtu alikuwa anaonekana na Yesu watu wanamdharau, lakini alitajwa ikawa tunakumbuka leo tunafundisha kupitia kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alibadilika na akasema kutoka leo, ikiwa nimenyang'anya mtu mali yako kwa hila moja, ninarejesha mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitapeana mali yangu nyingine nusu kwa wale walio maskini.
Amen.
Haleluya. Yesu alitabasamu, Yesu akafurahia.
Amen.
Ni kumaanisha wokovu sio wokovu tu ya mdomo.
Ndio.
Wokovu ni matendo, wokovu ni kubadilika, wokovu ni kushika neno na matendo yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wokovu si kubishana, wokovu si kushindana, wokovu sio digital, wokovu ni kujua matendo.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Alitabasamu mpaka akacheka, akasema wokovu umepatikana humu leo, hata huyu ameitwa mwana wa Ibrahimu. Haleluya! Wapo kuna mtu mahali hapa aliyeokoka, matendo yake hayakubadilika, hajatajwa katika ufalme wa mbinguni, majina yake yamo leo katika kitabu cha mauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Siku ya kiyama majina yake kama jinsi imeandikwa katika kitabu cha mauti, ataenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini kama alipokea wokovu katika kweli, matendo yakabadilika, majina yake yamekwisha andikwa katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Uliza jirani, sijui kama utabadilika leo. Badilika tu. Ujanja ujanja uko nayo. Hiyo ujanja ujanja uko nayo. Kukatakata kona. Ziki zaka kama nyoka. Badilika uokoke leo, na sio kuokoka, upokee wokovu pamoja na matendo.
Ndio.
Uliza sheria za wokovu ni nini?
Ndio.
Sheria ni ngapi? Ufundishe sheria.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
I hope wandugu tutabadilika leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu namuita chini namwambia keti hapa tuongee, na nakubali kuketi chini kwa unyenyekevu na umfundishe jambo na shikilia jambo hilo na unaona kama amebadilika, huyu mtu ni mwenye kutii na kunyenyekea. Hata parapanda itakapoweza kulia ama kupigwa, atakuwa katika ule unyakuzi na atafurahia Kwa sababu ya kufanikiwa ama kufanikisha safari zake za wokovu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi vitu zingine unaweza kutazama duniani ni bure. Lakini ninataka kumalizia kusema kwa nini sisi tumeokoka lakini hatujabadilika. Nimeongelea kuhusu wokovu leo na matendo yake. Wokovu yaandamana na matendo. Kama dada unaongeanga sana kwa ndoa, tafadhali punguza mdomo. Punguza mdomo. Ujue wokovu si mdomo mdomo. Atatoroka. Kwanza kusema ninatafuta dhabihu, utafuta dhabihu turudishe hapa. Tafuta dhabihu, dhabihu ni ngapi? Punguza mdomo. Unajua mwanadada anaweza kushindwa kupiga kiboko kama rungu, lakini mdomo anaweza kukutwanga na maneno mpaka unatamani kuhama. Unasema afadhali ukae nje. Kuna ndugu wengine unakaanga mpaka wakuje usiku, si kwa sababu wao ni wabaya, ni kwa sababu akifika nyumbani hakuna amani. Wanaanzia tu kwa mlango. Wakati anafika kwa mlango, haambiwi karibu. Mdomo inaanzia tu kwa mlango.
Vile ulitoka hapo uliwacha acha.
Uliwacha nini?
Umekuja na nini? Niko na nini?
Umekuja na nini? Angalia watoto wako hapo vile wanakaa kama chokora. Wewe mwenyewe umevaa smart. Angalia watoto wako hawajakula tangu asubuhi.
Sasa ukitembea huko nje watu wanakuona.
Anakuona wewe ukiwa bora sana. Nina regret kuwa na mtu kama huyu. Heri Mungu atungenipatie mtu mwingine si kama shetani kama huyu.
Hata sijui nilikuwa nimeangalia.
Sijui sikuona vizuri, sijui nilikuja hapa kama nilikuwa kipofu. Huu Mungu ungempa mimi mtu kama huyu. Yaani anaongea, akianza kuongea mpaka unatamani wa polisi to free waseme basi umefika mwisho, lakini hawezi kufunga mdomo. Na akianza kuongea anaweza ongea masaa matatu. 3 hours. Kuna wengine wadada wengine wanaongeanga mpaka mishipa inajichora huku WWMM hapa. Ndugu anajaribu kuingia kwa blanketi lakini anaona anatolewa na yale maneno ya matusi ya uchungu ndani ya blanketi mpaka anaamua. Anajaribu kuweka blanketi kwa masikio, maneno inaingia kule kama mashindano. Mpaka anaamua kwanza atoke nje aone mbengine yule dada anaweza kuacha kuongea, lakini akikaa nje akirudi bado maneno mngojea. Oh, unafikiria tukitoka nje atakuogopa? Nataka nikwambie wewe hata na regret sana kwa na mpaka ndugu anasema oi, I wish.
I wish I knew.
Mpaka ndugu anasema wiki hii kama itaendelea hivi, afadhali nikae mahali pengine tu, mahali sitaki, nitakuwa mahali kumetulia.
Mahali kuna peace.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa utasikia dada amekuja, unajua alienda. Hata nilikuwa nasikia nikikuja hii kanisa, niliambiwa huku ukikuja Mungu anatendanga maajabu. Unajua yeye amekuja kwa sababu Mungu anatendanga maajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sister moja alikuja hapa nikamwambia sister, nataka nikwambie wewe makosa yako. Japo nataka nikusaidie, lakini tutaenda na wewe moja kwa moja. Bila roho inanielezea na ndio nitakuelezea makosa yako. Amen.
Amen.
Hata alificha uso wake. Alikuwa ameketi hapa, alificha uso. Nilikuwa na huyu. Hiyo siku nilipofuata nikamwelezea ingine. Nikamwambia hata huyu mtu nasema na wewe umefanya vituko mingi. Nikamwambia kwa shule mahali unafanya kazi, huyu ambaye ni director wako una uhusiano gani wakati? Akaanza kucheka. Akaanza kucheka, mwambia wewe na umeolewa. Wewe ni mke wa mtu. Wewe unatembea na director wa shule. Dada yangu. Na hapo unasema kama Mungu tu anaweza kufanya maajabu na miujiza, yule jamaa abadilike. Hauoni kama nyinyi mko na roho ambayo ni sema?
Lazima akubali kurekebishwa.
Nikamwambia unajua ile roho huyu ako nayo ni ile roho uko nayo.
Wewe umemwambukiza.
Ukiwa kwa shule unasoma high school, kumbuka ulijiunga na ile kikosi ambayo haikuwa kikosi kizuri ukiwa high school. Ikiwa wewe dada na dada mko mnafanya tendo la ndoa, nikamwambia ni Ama ni kweli? Akainamisha kichwa chini akasema ni kweli. Kamwambia sasa, kama wewe ulikuwa unafanya lesbian ukiwa shuleni, ukakuja mpaka kwa ndoa. Wewe na huyu kuna mzuri kushinda mwingine? Si mnafanana nyote?
Wote mko same, mnaingia wako ligi moja.
Anakuja na kanisa hapa. Unamuonanga?
Hawezi kuja.
Nilipea huyu sister msaidie maombi. Wapi huyo jaja? Huyo mke wa Pastor Jacob baba. Nafikiri nipatie huyo amsaidie siku nyingine mtoto wake hapa. Bwana asifiwe. Hajawahi rudi hapa. Kwa hivyo ukweli ndio hatupendi. Kweli. Na roho ikafuata yeye kweli kweli. Akasema kweli Mungu afichange makosa ya mtu. Nitatubu leo. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na hayo yote tisa, na kitu ikaniambia hata kanisa hata kuja umeharibu maneno. Nikasema ni sawa, hata kama nitakuwa nimeharibu maneno, afadhali niharibu maneno, lakini akitoka hapa haya maneno hawezi pata kwingine. Hawezi pata hata akienda mahali. Amen. Hakujangi hapa. Sijui kama alisafiri, ama sijui alirudi kwa Bwana, ama sijui aliolewa tena, ama sijui alienda kwao, mimi sielewi. Sasa unaona ukweli ndio unaona kwamba mara nyingi huwa inatuumiza sana. Lakini ukweli ndio huwa inatuweka huru. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajuaje yuko wapi? Naweza kusamehe kidogo kwa sababu tuko kwa umati hapa. Hapa nikusamehe tu kidogo. Lakini najua kuna pastor mwingine najua alikuwa hapa last time. Na nitamleta siku moja arudi tena. Tufanye ibada kama hii. Mimi nakaa chini kama vile Pastor Jacob ametulia. Mwambie nataka hii watu kama roho itaona makosa amefanya, weka tu wasi. Hapa hapa hapa. Haleluya. Amen. Simama juu. Sitawatangazia, tutakuwa na mgeni. Mikono yako juu. Na kabla sijachukua nafasi, ningependa kuomba. Na before prayer tutaimba wimbo moja mbili za worship. Mafundisho yako kwako iwe faida kwako. Na nitakapoingia katika uimbaji, nataka kutafakari mbele za Mungu. Tubu, nimwambie Mungu nimefanya makosa na nimekosea. Na hakuna jambo Mungu hawezi kutenda. Let me advise you. Hakuna jambo Mungu hawezi kufanya. Na akikataa kutenda, kuna kitu kwako si kizuri. Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.